Wa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigania ammi yake aliyemwekea kifua na kumkingia ili asipatwe na mabaya pale walipokuwa maadui wanamfatafata wanataka kumuua. Ni nani? Mzee nani? Mzee Abu Talib, baba yake Ali. Mzee yule alipigana kweli kweli ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aifanye vyema kazi yake, na sio hapo, tangu alivyomchukua kwenye malezi alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko alivyowapenda watoto wake. Alimpenda sana, historia inasema hivyo. Na alipopewa utume, watu wanampiga mawe Mtume, yeye anafanya anamkinga, sawa eh? Lakini mzee huyu hakusilimu, kaupigania Uislamu lakini hakusilimu. Anakaribia kufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia babake, tamka shahada. Anaambia nataka, lakini naogopa. Naogopa. Unaogopa nini? Ah, watanicheka Makuraishi wenzangu kwamba nimefuata mambo ya mtoto. Baba, mi sio mtoto tena katika hili, mimi mkubwa, mimi mjumbe wa Mungu. Ambia Muhammad, wewe endelea na kazi yako tu, mimi bwana. Anakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumia sana. Mwenyezi Mungu akamletea muanasa, akamwambia wa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Muhammad, wewe huna uwezo wa kumuongoza umtakaye. Mwenye kazi hiyo mwenyewe ni nani? Allah subhanahu. Wewe kazi yako ni kufikisha, usilie. Huyo hakuandikiwa kuongoka. Ile wa innaka la tahdi man ahbabta, ule unaitwa muanasa. Kule akaambiwa katika Suratul Kahfi, wala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa.